السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله. كيف أنتم هناك؟
بخير.
إن شاء الله. تفضل يا شيخ.
شكرا. Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah jalla jalaluhu, wapenzi wa malaika wake na mitume na manabii wake na viumbe vyote vyema, wapenzi wa kitabu chake kitakatifu Qur'ani, wapenzi wa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wafuasi pia wa masahaba wake na wote katika maimamu, mashekhe, maustadhi, waalimu wa dini na viongozi wa dini wote wanaojitahidi kumwigiza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla wa ala tabaraka wa taala atujalie na sisi tuwe katika watu wema wanaosoma mema, wanaotia katika matendo yaliyo mema. Amin ya rabbal alamin. Naam, wapendwa, jana tuliishia katikati ya hadithi ndefu iliyokuwa inatuonyesha umuhimu wa watu wema, japo sio mitume au manabii, na hasa hasa hakuwa huyu Uwaisi radhiallahu anhu rahimahullahu taala hakuwa katika masahaba, lakini alijitahidi kuwa mtu mwema kwa mzazi wake mwanamke, mama yake, akawa mtu mwema, mpole, mwenye kuishi na Waislamu vizuri na wanadamu vizuri na viumbe vyote. Akajitahidi kuchunga mdomo wake usisemi vibaya, wala mkono wake usigusi mahala pabaya, au mguu wake usiendi mahala palipo pabaya. Akaipuuza dunia na starehe zake na mapambo yake, akapenda kuwa mtu wa kawaida tu. Huu ni mfano kwetu sisi pia, tukitaka kheri duniani tujitahidi kwenda akhera kabla ya kufa, yani mawazo yetu, fikra na mazungumzo yetu na matendo yetu yatuingize akhera peponi kabla ya kufa, na kusubiri kubaki kwenye msimamo, mstari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim wassalatu wassalamu ala habibina wa qaidina wa murshidina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa ashabihi al-kiram al-mukhlisin al-mujahidin al-mubashirin bil jannah Salatan wa salaman alayhim jami'an wa ala alladhina ittaba'uhum bi ihsanin ila yawmiddin. Nas'aluka Allahumma an taj'alana ma'ahum wa fihim. Amin. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana mlezi aliyeumba na anayeumba kila siku, kula yaumin huwa fi sha'ni, kila siku ana mambo Allah jalla jalalu, mambo yake hayatokwisha, kwa sababu yeye ndo muumbaji, ndiye fundi, yeye ndiye mwenye kujua kila analotaka kufanya na analifanya vizuri. Hakuna aibu katika viumbe vyake anavyoviumba. Ndiyo Bwana na mlezi na mwendesha maisha ya viumbe vyote. Arrahmani Rrahim, ndiye mwenye rehma na ndiye mwenye kugawa rehma zake na kuzieneza katika viumbe vyake kwa kadri anavyotaka yeye Allah jalla jalalu. Na nikisali namsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maombi ya rehma na amani, yeye na familia yake na masahaba wake, wanamume kwa wanawake waliojitahidi kuwa wakweli wakweli katika imani yao ya Uislamu, wakweli katika kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawakujali nchi zao, hawakujali mali zao, hawakujali familia zao, wakaenea ulimwengu mzima kumsaidia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kazi ya da'wa ya kufikisha. Hivyo tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika watu wa da'wa, watu wa kulingania, sio kulinganiwa kila mara tu sisi ndio tunapewa mawaidha. Hapana, tuwe tunalingania, tunaita kwa hekima, mawaidha mazuri, tabia njema. Ukimpata mmoja akatoka katika ushenzi, ukafiri au maasi, akaongoka, kheri kwako kuliko dunia na vyote vilivyomo, kuliko dunia na vyote vilivyomo ndani ya dunia. Sasa vilivyomo ndivyo vinatusumbua, vinatuhangaisha mpaka tuiache dini, tuiache da'wa, tuwe mbali na akhera, peponi. Tunamwomba Allah jalla jalalu atunusuru na upungufu wa imani na upungufu wa msimamo na upungufu wa matendo mema. Amin. Tulifika jana kwenye nafasi ya kwamba Imam nani mcha Mungu huyu Uwais alikuwa ametoka Maka kufanya hija. Alipofika kwao, kuna mmoja katika watu watukufu wa mjini, watu wenye heshima, sio sharifu wa utapeli, sharifu wa heshima, kajiheshimu kwa kuiheshimu dini yake na mafundisho ya dini, mpaka watu wakamsifu wakasema, huyu ni mtu mzuri kati yetu. Huyu ndiye alimwambia, bwana we, mimi nimetoka Maka nikauliza swali na Amiri lmuminina Umar radhiallahu anhu, Ibn al-Khattab al-Faruq. Umar ambaye aliposilimu tu basi hakutaka kufichama fichama huyo. Ya Rasulullah, tunafichama nini? Sisi tuko kwenye haki. Naam. Sasa twendeni Alkaaba tufukuze, tuvunje vitu chafu chafu, tusafishe pale. Kaambia, ya Umar, La, lam umar bihadha. Yani dhani tu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni leader wa hamasa hamasa. No. Leader mwenye busara, leader mwenye kuteremshiwa hekima. Ni lini ufanye hivi ya Rasulullah, ni hii lini usifanye. Kama wakati mzuri bado na hajaamrishwa, hata waje maswahaba wote wapige kelele na tamtam, hagusi chochote, hafanyi chochote. Akamwambia, nimekutana na Amiri al-Mu'minin ananiuliza maswali, wewe unatoka Yemen? Naam, mimi natoka Yemen. Ah, unamfahamu jamaa mmoja anaitwa Uwais? Akamwambia naam, ni mtu wa kwetu yule. Kwa hiyo bwana, huyu jamaa alikuwa naumwa, mwili wake, ngozi yake iliwahi kupatwa na fitna na maradhi ya mabarango, yote yakapona, ila mahala pa kifaranga kidogo hivi, yani kikoin, kama vile unaweza ukachukua hicho kakibandika kwenye mwili wake. Unamfahamu kweli? Naam, ndio huyo huyo wenye kabila la Muradi na Qara. Naam. Eti alikuwa na mama yake, na alikuwa anampenda mama yake, anamheshimu mama yake, anamtii mama yake sana. Bar ndio huyo. Naam, ndio huyo huyo. Huyo bana akiomba dua inakwenda moja kwa moja kwa Allah. Mimi nishapata faida kwake, kwa sababu nani kaniambia habari zake? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kama mimi nimeambiwa habari zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi mambo ya mdhaha na maskhara. Kila alilolisema na kila atakalolisema ni wahi, hasemi anayataka. Kwa hiyo madam alinitabiria huyo, nikamtafuta nikamwomba na dua akanipa. Na wewe ukimpata tena Yemeni hivi unarudi, muombe dua, muombe dua huyo jamaa huyo, dua yake hairudi, inapokelewa moja kwa moja. Hapa mnasikia katika sifa za huyu Uwais rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu, hakusifiwa kwa ibada za ajabu, pamoja na wingi wa ibada, nguzo zote tano na kadhalika na nini. Alikuwa anasifika na kwanza kumpenda na kumtii mzazi wake na kumhudumia, pili chini ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kawaida hataki kuvimba, hataki majivuno, hataki kero na viumbe vya Allah. Ukishakuwa hivi umekuwa malaika unayetembea juu ya mgongo wa ardhi bana. Lakini kazi sio hivi hivi tu eh. Ulimwengu umechafuka, jamii zetu zimechafuka, mafamilia yamechafuka. Kusema umpate mcha Mungu katika familia, sijui huyo amepita wapi huyo. Lakini ni kumwomba Allah atusafishie familia zetu na jamii zetu, hasa hasa Waswahili ndio tunajuana, Hatujui mambo ya watu wengine, si tunajuana wenyewe. Waswahili, acheni ahadi zisizotimia. Kusema utatimiza utimizi, hilo huu ni ulema. Na kusema usitimizi, umeshaingia katika watu walio na sifa za unafiki. Sijui kama tunafahamu hivyo. Na wanafiki ndio watu watakao kuwa kwenye darkil asfali minan nar, pale moto unapoanzia pale pakali sana.
kuliko hapa katikati na kuliko kule juu. Sijui kwa nini tunapuuza puuza sana, tuko wepesi sana kwa kuchota chota na kuchuma dhambi. Huyu Sharifu akamuomba Uwaisi baada ya kumwambia, bwana, mimi nimekutana na Umar bin Khattab radhiallahu anhu kule Amirul Mu'minin, akaniuliza nikamweleza, akasema sasa na wewe ndivyo ulivyo? Ni kweli hizi sifa nilizosikia mimi nimezikubali. Je, wewe mwenyewe bwana Uwaisi, wewe uko hivyo? Naam. Kwa hiyo tukikuomba dua ukatuombea zinakwenda moja kwa moja. Na basi nipe dua, naomba dua bana, niombe. Lazima kuwa na tabia za uhakika wa habari. Sisi Waislamu siku hizi tukiambiwa tunakwenda tu, tunachukua, tunapeleka ukweli uongo yote bila kujua kwamba ni kweli si kweli. Hatari sana, hatari. Ndio maana mnaona jamii zetu hazina imani kubwa sana, ziko zinahangaika hangaika katika kuitafuta imani, wakati ni kitu kidogo tu, kitu kidogo, lakini chungana. Basi ikabidi tumefikia mahala ambapo wa fi riwayati limuslimin, katika upokezi wa Muslim, Imam Muslim rahimahullah taala, aidan pia an Usair ibn Jabir, kutokana na Usair ibn Jabir radiyallahu anhu, anna ahla al-Kufati wafadu ala Umar radiyallahu anhu, watu wametoka mji wa Kufa. Kama tulivyosema, Kufa ni mahala upande ule wa Iraki, mji katika miji mikubwa sasa hivi. Na wakati anazungumza habari hizi, wa fihim rajulun mimman kana yaskharu biuwaisin, katika watu walikuja kutoka Kufa, kama vile mji wewe uko London, kuna mtu ametokea mji wote tu, sijui wapi, Leicester au basi kule ndiko alikokuwa Kufa kule. Baada ya kupita pale, anaenda Kufa, ametoka, amemaliza hija yake na nini, ikawa Umar bin Khattab radhiallahu anhu amemuomba mpatie barua akaribishwe na nani, gavana mkuu wa mkoa wa Kufa kule, akakataa. Basi katika matembezi wa jamaa mmoja ametokea kule Kufa, akaja mtu mmoja katika msafara anamfanyia maskhara, yani anamchezea chezea Uwaisi, anaonekana kama hakuwa anamtambua Uwaisi kwamba ni mtu mkubwa. Bas faqala Umar radhiallahu anhu, Umar akasema, hal ha huna ahadun min alqaraniyina, kuna mtu kati yenu miongoni mwa wale wa mji wa asili wa huyu Uwaisi unaitwa Qaraniyina. Fajaa dhalika rajul, yule jamaa akaja. Faqala Umar, Umar radhiallahu akamwambia, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad qala, alisema hakika, qad tahqiq, akasema inna rajulan yatikum min alyamani yuqalu lahu Uwais, wakati fulani atakujilieni mtu kutoka Yemen anaitwa Uwaisi. La yadau bilyamani ghaira ummi lahu, hana mtu mwingine aliyekuwa naye kule Yemen ila mama yake. Qad kana bihi bayadun fadaa Allaha taala, na alikuwa ameumwa mabarango akamwomba Allah jalla jalaluhu, faadhhabahu, Allah akamponya akayaondoa yale magonjwa, yani ubarango, mabarango yale, illa mawdia ad-dinari au dirham, ila kinafasi kidogo kwenye mwili wake, kialama cha dinari, yani kama vile hivi vipesa vya vyuma, dinar au dirham. Faman laqiyahu minkum falyastaghfir lakum, Atakayekutana naye basi amtake Uwaisi dua na amwombee maghfira huyo mtu au yeyote, ikiwa ni nyinyi kwa wingi au hata ikiwa ni mtu mmoja, basi muombeni nyote, akutakieni maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayati lahu kadhalika, vile vile upokezi mwingine kutoka kwa Usair bin Jabir an Umar radhiallahu anhu qala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba anasema Umar anasema mimi nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema inna khaira tabi'ina, hakika katika matabiina, bora ya matabiina. Unajua tunawasikiaga wengi sana kina Al-Hasan al-Basri, kina nani wale mashuhuri mashuhuri sana kwa kufundisha ile vile vigogo kabisa vya baada ya masahaba yani. Lakini huyu katika matabiina ila hajulikani. Hajulikani. Maana mtu wa namna hii akiomba dua tu, ya Allah msamehe huyu mja wako, unasamehewa hapo hapo. Lakini hakuwa anajulikana. Kuna siri gani kujificha kwake? Inanikumbusha kisa cha Khidri, Nabii Khidri alayhi salam, mwalimu wa nabii na rasul na kalimullah Musa alayhi salam. Kwa muda mchache tu, muda amekaa naye kwa muda mchache, Musa akapata elimu, lakini alikuwa ana joto alayhi salatu wasalam. Sasa huyu mtu Khidr alikuwa hajulikani katika kipindi ambacho kuna Musa na Haruna pengine na wengine na wengine. Basi pale pale inaonyesha kwamba sio mtu akikaa kimya hapendi kusema sema ndio maana yake hana ilmu. Kuna watu wengine wanaona watu wa mawaidha wengi, maulama wengi, vitabu vingi, sasa hivi hii mitandao mingi. Sasa mtu anaangalia, nikisema niseme nini? Kwani Waislamu ulimwengu mzima, kila lugha ina maulama wema na wabaya, wote mchanganyiko tu. Sasa hawa watu wema hawajulikani, hawajulikani. Na mara nyingi sana mtu mwema huwa hapendi kuonekana onekana, kusikika sikika. Mle katika kusikika sikika sana, kuonekana onekana sana, mna fitna, fitna nyingi. Heri kweli usikike, ufahamike, useme kheri, mambo mazuri, tabia njema, lakini shetani huwa anakwambia unaona hakuna kama wewe bwana, Hakuna kama wewe katika usemaji, katika fatwa, katika hoja, hakuna kama wewe. Unaona, anatoka kwenye ilmu inayotufundisha tawadhu, kuwa mtu mnyenyekevu, mtu wa kawaida, japokuwa wajua au uko nani, potelea mbali. Maana shetani anakutoa katika uwema, unaanza kupata jeuri. Kumbe nimetoa fatwa zimependwa. Naam, wewe kama hukutoa fatwa bana, hakuna mwingine atakayesikiwa tayari. Na haya utayakuta katika kitabu kizuri nilikipenda, niko mtoto mdogo kule Madina, nikakinunua nikakisoma, kinaitwa Madakhilu Shaitan cha Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allahu Akbar. Allah alimpa kichwa yule jamaa, Allah mrehemu, ampe pepo tu, ampe pepo. Anazungumzia njia za shaitani zilivyokuwa nyingi, njia nyingi za shaitani kumwingia mwanadamu akiwa kafiri na nini, yule naye pia ana mambo, ana ukafiri wake utumike vibaya kwa kuua watu, kudhulumu, kuangamiza.
Ukiwa muumini unajidai swala nini, nguzo za Uislamu unazo na nini, anakupitia katika huu upande wako ambao unaupenda. Kwa hiyo shetani na majeshi wake sio mabachala bana, wanazo kazi, wanayo majukumu ya kuangamiza. Ndio maana wakati mwingine utakuta kuna watu mashekhe mashallah nje hivi wanasema mashallah, lakini ukienda kuishi nao. Mimi niliona mwalimu wetu mmoja miaka ya 70 kule Burundi ametoka Madina, Mwarabu wa Kipalestina. Wallahi billahi alazim tallahi, nimeona kwenye Uislamu. Mimi nilikuwa nakwenda kumsabahi ustadhi wetu, nikamkuta anampiga mtumishi wake jiwe tofali sijui nini, nikarudi asinioni kama nimemwona. Namstiri jina, Allah msamehe kwenye yuko kama iko akhera huko. Haikutosha fiqhi. Mimi nilikuwa wakati huo ni mkalimani, yani tarjumani, wazee wanatoa katika Kiarabu miaka 70, 77 na 8, na mimi nawaagizia Waswahili wasiofahamu kile Kiarabu. Yani kukatokea masala, yeye na shekhe mwenzake wote wamevaa Kisaudi, wote university ile Islamic University, sijui kama wote wametoka nini kitengo kimoja kama nini, lakini wote walikuwa walimu zetu pale Bujumbura, Burundi. Tatizo dogo wallahi alazim kwa sisi wanafunzi, hivi wewe ukisujudu wateremka uanze magoti au waanza mikono? Hadithi hii wallahi billahi taala, wallahi walifikia kupigana mpaka siku moja Sheikh Abdallah wamekutana, Sheikh yule alikuwa anatembea na fimbo, alimpiga kwenye mkono akavaa bandage bana. Akamuuliza ustadhi, umekuwa nini? Nimepigwa bana fimbo. Kwa nini? Kwa masala yale yako, nitaanza magoti, nitaanza mikono, miaka ya 70. Sasa hata mimi nilipokwenda kule Madina nilikuwa na uoga nisitoki kule na mailimu ilmu ya pale kidogo nimeogota ogota nini, halafu niende tena nikapigana na mashehe wengine, hatukubaliana kwenye hivi na nini, kama masuala yaliyotokea Burundi. Allah akajalia na sisi tukajaribu kupoza poza kumwagia maji 2005. Kabla ya hapo kibla ni huku ni kule, vita, majumba yakasambuka. Hii ni ilmu, huu ni uchamungu, huu ni uduati, au hizi ni fitna, madakhilu shaitani. Yani nilipokaa namna hii nikaangalia, mashehe hawa hurumiani, hawa na adabu baina yao, matusi, fujo, vita, majumba mengine yalibomoka, ndoa zika. Kwa hiyo tunapozungumza watu kama hawa wanapofichama na ubora wao kama kina Khidr alayhi salam na elimu zenyewe alipewa kidogo tu, alituonjesha katika surati Al-Kahf. Unatamani unge mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema rahima Allah, Allah mrehemu kaka yangu Musa, lau angelisubiri kidogo tungepata faida nyingi. Wewe unamwona mtoto anakatwa kichwa, kwa nini unamkata kichwa? Hujui siri. Siri, mtoto angekuwa balaa kwa wazazi wake, kwa sababu anampenda sana, mpaka angewahi kuugua kidogo tu angekwenda kufanya ushirikina na tauhidi zao zote na imani zao na nini, kwa sababu ya mtoto na habari zingine. Kwa hiyo nimekawia kidogo hapa kwa sababu kuna umuhimu wa kuambiana, usijidai dai, watu sijidai tu akiwa amesoma shekhe na majo na madigrii na nini, eti ndio basi mcha Mungu. La, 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 nendeni pole pole, wacha Mungu hawajulikanagi bana.
Wacha Mungu hawajulikanage, utamjulia kwenye kauli yako kama wewe na mimi hatujui siri, utamjulia kwenye kauli zake sadid, maneno yake safi kabisa yamenyoka, hajipingi. Alafu anakuwa na tahadhari ya kumuudhi Muislamu, alafu anakuwa na tahadhari ya kusema mimi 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 mimi. Lakini hatujui tuseme sisi tuseme mimi, mbona yote ni matatizo. Kusema mimi mimi anaana, wakati mwingine unajipiga kifuani, waweza kuwa na kibri. Na vile vile ukisema wingi, wewe wingi wako vipi, uko wapi? Lakini tusidhaniane vibaya. Ni semi tu, hamna ndani yake kibri. Allah tukinge na kibri, eh? Sawa, tuseme amin. Kibri, kibri, shetani, shetani ndo baba wa kibri. Kwa hiyo atakayethubutu kuwa na kibri amemwiga, amechukua urithi wa shetani, na sisi tumekatazwa kumrithi shetani. Basi kuna watu hupenda kukashifu wengine, kama huyu jamaa anakuja kutoka Kufa na mkashifu tu, sijui unajua wanadamu sio leo tu, eh? Tusijidharau. Unaona, hatuna kheri leo, hatuna ucha Mungu leo. La, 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 la. Watu wahuni walikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, karne zote walikuwepo watu wasiokuwa na wema na watu wa kusema uongo, watu wa kuwakashifu watu, watu wa kuwaangushia watu heshima zao. Wewe ukipatwa nao pita tu, nenda idha khatabahum aljahiluna qalu salaman. Hasa katika uwanja wa da'wa huu, uwanja mgumu. Wewe ndiye nani mwana? Wewe utaniambia nini? Kuna mapya bana. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo huyu jamaa akaambiwa na Umar radhiallahu anhu, huyo mkimpata huyo Uwais basi faman laqiyahu minkum falyastaghfir lakum, yeyote yule atakayekutana naye basi amtake maghfira, yani muombe Allah amsamehe makosa yake, amfutie madhambi yake. Wa fi riwayati lahu kadhalika, vile vile na upokezi huo unaendelea, an Umar huyo huyo radhiallahu anhu qala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, aka mimi nilimsikia mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, inna khaira tabi'ina, hakika moja katika watu bora wa tabiina watakaokuja baada yetu, rajulun yuqalu lahu Waisun, mwanamume wa shoka anaitwa Wais, walahu walidatun wa kana bihi bayadun, ana mama yake ndiye jicho lake na kila kitu, heshima zote na mapenzi na huduma, na aliwahi kuumwa mabarango. Famuruhu, muombeni kwa nguvu, mlazimisheni bana. Unajua wacha Mungu huwa wanakimbia kimbia mambo bana, msiwezi hayo, kumbe anaweza. Mimi simo bana, kumbe yumo yeye ndiye mwenyewe. Msisikii mnaambiwa sitaki nani, mkamkubalia. Ikiwa mtamgundua kweli ana kheri, mumdake kheri zake muzigawane. Basi ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam huyo jamaa mkimpata muamrisheni, famuruhu falyastaghfir lakum, akutakieni maghfira. Naam, vipi kwema huko mpo au mmesinzia kidogo? Mimi napandisha na teremsha sauti ili watu wasisinzie upande wa pili huko. Naam, tunaendelea sasa, tunabaki na hadithi mbili hivi tumalize mlango wetu mzito. Umenichokesha kweli uzito, ile kaula thaqila mimi ninaihisi katika milango kama hii, kauli nzito, mafundisho mazito, wewe kwanza kuyapokea kisha pia kuyafikisha. Mambo mazito utafikishaje ili yaingie katika vifua vya Waislamu na maisha yao? Ndio kunusurika kwetu bwana. Dunia tushachoka nayo wengine. Mashallah. Mwandishi wa kitabu hiki bwana hakuwahi hata kuoa, hakuwa na taimu ya kuoa. Sijui mnanielewa hapo? Alikufa kijana wa miaka 30 na kidogo. Sisi tuko tunahangaika. Huyu amejaza maktabati, yani libraries nyingi, mahala pa vitabu vingi sana. Imamu Yahya, Allah, walikuwa katika karne njema njema hizo zile.
Kwa hiyo anaendelea kutuletea hadithi ya 373 inasemaje? Wa an Umar, leo ni siku ya Umar radhiallahu anhu. Kachangamka Umar, mashallah. Abubakar kimya, hasemagi. Abubakar mlishamsikia hadithi ngapi? Swali nakuulizeni leo, mtanijibu inshallah Jumatatu ijayo. Munijibu, Abubakar Siddiq alipokea hadithi ngapi? Pamoja na kwamba ndiye wa kwanza kusilimu katika wanamume, ndiye wa kwanza anahama na Mtume sallam, ndiye wa kwanza anachukua uongozi wa umma baada ya Mtume Muhammad sallam. Unadhani hakuwa nayo mengi ha? Wa pili ni huyu katika makhalifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Wa an Umar radhiyallahu anhu, wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala ista'dhantu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fi al-umrati fa'adhina li wa qala, ماذا قال يا عمر؟ وقال لا تنسنا يا أخي من دعائك. فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا. وفي رواية وقال أشركنا يا أخي في دعائك. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Kazeni mikanda, kazeni vibwebwe hapa ni sio mchezo. Sikieni mapenzi baina ya watu. Wewe ukiwa kiongozi wa watu, kwanza wapende lillahi taala, hata wakikuchukia wewe wapende. Kwani utakuwa umebeba mzigo gani ukiwapenda na ikiwa wao watakuchukia? Wao ndio wana matatizo, lakini wewe wapende. Naam. Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Anas alisema nilimtaka idhni annabii sallallahu alaihi wasallam, rukhsa. Ya Rasulullah, naomba rukhsa ya kwenda wapi? Densi ya kwenda mpirani, ya kwenda wapi? Sio kuemea Bangkok wala Dubai wala Taiwan wala nani. Sikilizeni, wanakwenda wapi? Fil umrati, kufanya umra. Ha? Ibada. Mimi sijaelewa hapa. Anakwenda kufanya umra, lakini anaaga vipi? Anaomba nini? Anaombea ruhusa nini? Na wakati ni sunna, ni haki yake. Lakini alaka, mahusiano mazuri yenye mapenzi, hakuna mtu mpenzi anaweza kusafiri ila atamwaga mpenzi wake, hata kwa simu, bwana niombe dua, mimi naondoka na kwenda mahala fulani. Dalili ya high class kabisa ya mapenzi. Leo vipi? Haya yapo? Kama unayatenda basi Allah amekujalia, tuambie kama wewe unatenda, tukuheshimu bwana, tukunyanyue. Anasema Umar, nilimtaka idhni, istadhantu, yani alikwenda kwa Nabii, ya Rasulullah, nakutaka ruhusa. Huenda kulikuwa majukumu ya Kiislamu kwa ajili ya maendeleo ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasingelitendwa na mwingine, ni huyu Umar. Sasa ameondoka, amekwenda safari kama hii, hakumwaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale majukumu yanakosa mwenye nayo. Kwa hiyo kiongozi lazima apewe hizo habari, tunakwenda hapa. Sio wa viongozi wa leo hawana thamani. Viongozi wa leo hawana thamani, hasa hasa mashe sisi wao tuna matatizo, wala lolote wala chochote. We nani? Yani tuko hivi tu, tuko hivi tu, ndio maana hatuendelee vizuri. Kiongozi yuko nafasi ya, hasa katika Uislamu, nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sio ametafuta tafuta, lakini uongozi kwa rushwa, Sio umetafuta uongozi kwa uongo, kwa ujanja na nini. Nichague mimi nitakuvikeni viatu na kanzu na nini. Hapana, jilbabu mtapata kwa bure. Sio hao. Mimi nazungumzia wale ambao ni wacha Mungu, hawapendi hata kuwa viongozi. Na wewe ukichaguliwa kuwa kiongozi, jua kama ni ishara Allah amekuchagua. Ukikataa utapewa malipizi kama Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Na ukikubali, kubali 200, 300, 1000 kwa 100, tena lillahi taala, na ikhlasi na nini, kujitoa kiasi unachoweza. Lakini ushirikiano siku hizi ni mgumu, sijui ni nini. Kila mmoja atajichunguza. Ni uvivu? Hapana. Ni ujinga? Hapana. Ni kukataa tu. Ni nini hutaki? Kwa nini hutaki kushirikiana? Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anaagwa na Amiri al-Mu'minin Umar radhiallahu anhu, kabla hajawa amiri, sahaba wake, lakini waziri huyu katika mawaziri wakubwa. Basi Umar akasema radhiallahu anhu, faadhina li, akaniruhusu. Kidogo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona siwezi kumruhusu tu, nenda tu, nenda tu hivi hivi. Hebu sikilizeni sasa ile hali ya mapenzi mazito, raha, starehe, ukiishi na watu wako mnapendana kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Wallahi hakuna starehe kama hii, wala hakuna kufaulu zaidi ya huku. Akamwambia, la tansana ya ukhayya. Ya ukhayya katika lugha ya Kiarabu ni kama vile unasema kuna Al-Hasan na Al-Husaini. Al-Hasan ni bora zaidi na Al-Husaini ni bora kidogo chini ya Al-Hasan. Yani sasa akhi ni kama vile unamwambia kaka, kaka kamili, kakaangu kamili, ana uzito huyu. Ama ukisema ukhayya ni kaka mdogo, kaka mdogo. Lakini usimwambie mtu wewe kila mara ukhayya ukhayya, ndio hata ni mdogo wako na mta akhi, pana ukhayya. Ama ukhayya ikitumika katika hali kama hii inatoka kwenye maana yake ya udogo, inakuja kwenye maana ya mapenzi. Tumsalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Umar akasisimka, ewe kaka yangu, ewe kaka yangu, usitusahau sote tuliobaki Madina. Sio mimi, usinisahau mimi. Hebu sikilizeni, la tansana nahnu, usitusahau sote tuliobaki Madina. Manake unauombea mji wa Madina na wote wanaoishi Madina huko kwa Allah, akiitufu ila al-Kaaba, akigusa jiwe jeusi, akipiga rakaateni maqam Ibrahimu, akifanya Safa na Marwa, popote pale utakapokuwa pale, usitusahau nini? Hakuambia usitusahau vile vikoi vya Maka, zile jilbabi za Maka, zile dhahabu za Maka, zile sijui viatu vya Maka au nini, wala hata Zamzamu hakumwambia. Akamwambia la tansana ya ukhayya min duaika, usitusahau, usitusahau. Tena ukiomba wewe ombea wote wote walio karibu na wewe wafanikiwe. Jamani, tuache ubakhili, tuache ugumu, na usinisahau mimi. Wewe vipi? Sema sote, faida zije kwa wote, kama ni dua, kama ni tende, kama ni nini, Zamzam ikija tupate sote, mji mzima wa Belgium, nchi ya Belgium. Sijui kama maji yanaweza kutupatikana kututosha, lakini yanawezekana. Euro 2.5, kichupa kadogo, kichupa kidogo. Wale jamaa wale, mimi kwa kupenda wakati mwingine najipa kidogo euro 2.5.
Wanatuuzia kwa sababu pengine na wao wamelangua, sijui wanalanguza huko Maka, wanalanguza wenye kwenda siku hizi, watuambie. Na kama walanguzi, kwa nini tuje tuuziwe chupa dogo hivi euro 2.5? Jamani, mapenzi yamepungua katika Uislamu. Kwa hiyo faqala, akajibu Umar radhiallahu anhu kwa msisimko, kwa kutetemeka, akasema kalimatan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unaniambia, umeniambia kalimatan, neno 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 neno, sijawahi kusikia neno limenichochomea ya Rasulullah, ma yasuruni anna li biha ad-dunya, lau dunia yote ingekuwa mbele yangu. Hebu tusikieni wale watu vile walivyokuwa. Umar radhiallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeniambia neno ya Rasulullah, lau dunia yote ingekuwa mbele yangu nikabidhiwe, ningekuwa sina haja nayo, sina shida nayo, kulinganisha na hili neno lako ambalo umeniambia. Maana lile neno lilikuwa na thamani kuliko dunia. Wa fi riwayatin qala, na katika upokezi mwingine Umar radhiallahu anhu Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia qala ashrikna ya ukhayya fi duaika, kule mwambia la tansana, akamwambia ashrikna. Kule juu akamwambia min duaika, hapa chini akamwambia fi duaika. Kila neno lina uzito wake na herufi zote zina mahala pake, hakuna tofauti ya min na fi. Wakati mwingine wa ulama lugha walitufundisha kwamba alhurufu tanubu ba'dhuha an ba'dhin, herufi za Kiarabu huwa zinaweza zikachukuliana nafasi, mara waweza kutumia hii au wakatumia ile, lakini kule juu alisema usitusahau, lakini hapa akamwambia tushirikishe. Yote mawili yanakutana kwamba atakayeombwa dua maana kapewa amana, kila akipiga hatua huku niliombwa dua jamani, niliombwa dua. Akifika Maka nao anatufu na niliombwa dua. Ile tu kwamba alifikiri vile mnakuwa hatosahau, ni kwamba alikuwa ameichukua ile kauli ya kuomba dua kama ni amana. Kwa hiyo amekubaliana kushirikiana na wale wote waliobaki Madina katika dua zake. Hadithun sahihun rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wazee wetu hawa tumewazoea sana Abu Daud na Tirmidhi, Allah warehemu, wamesema kwamba hadithi safi, amna wasiwasi. Tumalizie hadithi ya 374 wa an Ibn Umar, mwanaye sasa radhiallahu anhu. Hata mimi nawapenda sana Allah kwa ajili ya Allah, nawapenda sana kwa ajili ya Allah, na nyote nakupendeni kwa ajili ya Allah, na Waislamu wote mimi huwapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikieni, tumetoka kwa baba Umar tunakwenda kwa mwanaye. Fadhila zaidi utazipata wapi bwana? Sio tu oh, mwanaye alimrithi gari, alimrithi nyumba, sio duka, sio shamba. Hamna, hamna, hamna. Angemrithi baba yake nini wakati babake anavaa kanzu ya viraka? Amiri almu'minin. Wengine wangemmegea bana Umar, Abdullah, mimi siku nitaondoka hapa, chukua hizi paundi milioni ufiche, na wewe Muhammad yule, na wewe ficha, na wewe kama ni binti yake Hafsa, chukua ficha, ficha, ficha hapo Unajua tena msirudi tu kwa maskini. Wacha bana, hawa hawakuwa na jali dunia wa. Sisi ndio tunateswa na dunia na wala hatujui tutafanyaje ya Rabbul Alamin. Tumefungwa kama au tumejifunga wenyewe. Allahumma wapende amin ya Rabbil Alamin. Shukran. Naam. Basi عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور قباء راكبا وماشيا فيصلي فيه ركعتين متفق عليه. وفي رواية كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء كل سبت، يأتي كل سبت، نعم، راكبا وماشيا. وكان ابن عمر رضي الله عنهما Yafalu mithla dhalika, au sio? Yafaluhu. Basi hadithi yetu ya mwisho, Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila Jumamosi anatembelea masjidi ya Quba, ule msikiti alipoingilia kule, ardhi ile alipoingilia kabla baada ya hijra akaingilia pale Quba. Ni ardhi mimi ninaujua msikiti masjidi, alhamdulillah nimeshaitembelea mara nyingi kule, tumekanyaga pa mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam alishakanyaga bwana. Sisi ilipokuwa tuko watu wadogo wadogo, lakini tumekanyaga mahala pale bana, kule khair kabisa. Kwa hiyo alikuwa akienda rakiban au mashian, wakati mwingine anapanda ngamia wake alqaswa, ngamia mwenye busara, ngamia mwenye kuamrishwa. Ngamia wake anaamrishwa, dauha fa innaha maamura. Yani nani alikuwa anaiamrisha ngamia ile kwenda mahala pale? Nabii Ar-Rasul sallallahu alijenga ile masjidi yake na nyumba zake pale pale, ngamia wanaiona inakwenda. Wewe tusicheze na viumbe vya Allah tu, tuvioneonee tu kwa kuwa havisemi. Wala navyo pia vina kheri zake bwana. Allah ana njia nyingi kupitisha kheri zake au shar. Alikuwa akienda kule Quba wakati mwingine ya mguu kwa kutaraji thawabu nyingi. Unajua ukienda masjid mahala kwa mguu na Quba huku ndio kule unasikia masjidi ilikuwa katika Uislamu wa Madina ya kwanza bana Quba. Hata watu wakitoka Madina wakitaka kwenda kufanya umra wanapita pale kidogo, wanapiga raka mbili. La masjidun usisa, anavyosema Allah tabaraka wa taala, usisa ala taqwa. Kuna masajidi zingine zinajengwa kwa ucha Mungu na zingine zinajengwa kwa vita, kwa fujo, hazina ucha Mungu ndani yake, kwa maslahi. Kama mkuangalia vizuri mkachunguza, mtajikuta mnaingia katika madimbwi. Madimbwi, dimbwi maanake ni mahala pana shimo. Wewe unaingia tu hujui, kumbe umeingia hoi hoi huko na unakwenda unakufa. Mtume sallallahu hapa alipatengeneza mahala pakawa patukufu katika misikiti katika masajidi, samahani, katika masajidi za Madina. Kwa hiyo Allah akausifu na ile masjidi kwa kusema la masjidun, hakika msikiti upo, masjidi ipo, masjidi ipo, masjidi ipo, masjidi la masjidun, ile nafasi ile Kuba ile inayo masjidi usisa la taqwa, ulijengwa ukaasisiwa kwa ucha Mungu, kwa taqwa. Min awwali yawmin ahaq an taquma fihi, toka mwanzo masjidi ile ni takwa tupu ndani. Halafu pembeni ya masjidi ile walioshughulika na ile masjidi ni akina nani? Sifa zao, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin, ni wanamume wa kweli kiimani, kitabia, kiuislamu, wanapenda kuwa wasafi, tahara katika nyoyo zao, tahara katika ndimi zao, tahara katika mawazo yao, tahara katika matendo yao. Na Allah anapenda watu kama hawa. Sasa wakija watu wanataka sijui masjidi au nini, hebu chunguzeni hizi sharti zipo katika maisha yao. Kama zipo fuateni, kama zipo waambieni kwanza sharti ya kutafuta masjidi ni tahara ya moyo, tahara ya akili, tahara ya maneno, tahara ya tabia, tahara ya nafsi, tahara hapana ujanja ujanja, tahara hapana chenga chenga, tahara hapana kuficha lolote ambalo halihitaji kuficha. Tahara fihi rijalun yuhibbuna yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Na kisa cha masjidi hii kilikuwa ndicho kilisababisha aya hii kuteremka, sababu kuna watu walitaka Kuweka ingine masjidi ya fujo. Sio kila masjidi ina kheri, eh? Inaitwa nyumba ya Mungu fi sabilillah, kumbe inaleta fitna, inaleta fujo. Walitaka kufanya njia zote wale waliokuwa wakiswalia hapa masjidi ya Tahara wasirudi tena waende kuswalia katika hicho kijumba chao. Ilikuwa ni Masjidi Dirara, inaitwa masjidi ya madhara. Kuwasambua Waislamu kwa chosha madhara makubwa. Heri mtu augue kansa, afe vizuri, aishi vizuri, namna gani atajiwa, lakini kuliko kusambua Waislamu, kuwasambua Waislamu utakutana na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama. Wengine wanadhani mdhaa mdhaa, tukileta fitna bana sini kidogo tu wanagongana tunafurahi. Iko siku utalia, utatamani kurudi ardhini kuja kuwasuluhisha. Kwa nini uliwasambua? Kwa nini? Allah anasema wa'tasimu, shikamaneni kwa Qur'ani, kamba yake, bihablillahi, sio mmoja wala wawili, wengine watengane, jami'an, nyote, wala tafarraku, na msithubutu kwa fikra, kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo kufarikiana. Usithubutu kwa sababu ya furqa. Allah atakuuliza aya yake hii. Usithubutu kuwa sababu ya kuunga, usiwe sababu ya kuachanisha Waislamu wakagombana. Ukisikia wamegombana, kimbilia kabisa haraka sana kwenda kuwasuluhisha. Wakikataa watakuwa wamejiharamishia kheri nyingi. Kila asubuhi kuna dua bwana, malaika wanaombea wale wenye kupendana, wale wenye kusameheana, wale wenye wakikutana wana nyoyo nzuri, wasipate zile kheri wale waliochukiana na hawataki kurudia pamoja, wale hawapati zile dua za asubuhi za malaika. Allah anawaambia da'uhu hatta yastaliha, musiwaombeeni hao kheri mpaka wajisuluhishe wawe tena wandugu fi sabilillahi, kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Tuko tayari kwa wandugu? Tuko tayari kusuluhishana? Swali, tuko tayari jamani? Tuko tayari? Tuko tayari kukwepa fitna? Tuko tayari kukimbizana na wandugu zetu tuwaunge? Amina rabbil alamin. Dakika 1.5 swali, karibuni. Leo nimekwenda sawa, jana nilikuwa nimepitiwa kidogo na utamu mpaka sikujua time na mambo mengine yalikutukoroga, lakini lillahi rabbil alamin, inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki faraja, uzito wepesi. Hayo ndio maisha ya duniani. Naam, karibuni waheshimiwa. Naam, naona kheri, tumefahamu kiasi jamani. Allahumma qad ballaghtu, Allahumma fashhad. Ya Rabbi, nimejitahidi kufikisha, ya Rabbi shahidilia. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma ihdina fiman hadayt, wa afina fiman afayt, wa tawallana fiman tawallayt, وبارك لنا فيما أعطيت، قنا شر ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. Allahumma tuongoze pamoja na wale uliowaongoza kabla yetu na wakati wa leo na wale utaongoza baada ya leo. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina, na utupe afya. Afya ndio hicho kitu kikubwa, siha njema. Hakuna raha duniani ulimwenguni bila siha. Hatuwezi kufanya chochote ibada wala dunia bila siha njema. Tupe afya yako ya kudumu ya Rabbal Alamina, na kama tutaumwa ukitukadiria magonjwa, turahisishie dawa na shifa ni wewe mwenyewe kutoka kwako. Allahumma watawalana, na utujalie tuwe katika watu wenye kumiliki mambo yetu vizuri. Wewe ndiye wa kutupa njia, wa kutunusuru na upotevu. Tujalie ya Rabbal Alamina, tuongokewe na kila kheri na utuepushe na kila shari. Watawalana fiman tawalaita wabarik lana fima ataita, na utubarikie, zidisha, ongeza katika neema, mema, kheri zote ulizotujalia ya Rabbal Alamina. Hakika wewe ndiye mgawaji, antal wasi'u, wewe ni mpana, antal basitu, wewe ndiye mwenye kusambaza, kuwasambazia watu neema zako. Antal mu'ti, wewe ndiye mwenye kutoa. Antal wahhabu, wewe ndiye mwenye kutoa, kuwapa watu bila kujali. Wa sallallahu wasallam baraka ala nabina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rahma na amani ya Rabbi zipeleke kwa mtume wako, nabii wako, abdi wako, mja wako, mtumishi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote tunaojitahidi pole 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 pole, ya Rabbi. Tushike mkono hadi peponi ya Rabbal Alamin. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.